Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alghurri almayamin. Amma ba'd. Ndugu watazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunawakaribisha tena katika mfululizo wa darasa zetu za kitabu Riyadh Salihin cha Imamu Nawawi, na kama tunavyofahamu hiki ni kitabu kilichosheheni ahadith katika maeneo mbalimbali yanayomgusa mwanadamu katika maisha ya kila siku. Somo ambalo lilichukua hadithi kadhaa katika vipindi vya kabla hiki cha leo ilikuwa ni ahadithi zinazozungumzia mambo ya subra, uvumilivu, ustahimilivu na namna gani nzuri ya kuyaendea mambo. Lakini pia miongoni mwa vitu muhimu ukiachana na subra, lakini pia kitu kingine muhimu katika maisha yetu ya kila siku na katika jamii zetu ni ukweli. Sifa ya ukweli. Ilipokuwa sifa ya ukweli ni moja katika sifa mama katika maisha ya jamii za kibinadamu, Imamu Nawawi rahimahullahu taala kwa upeo wake wa mbali na uoni wake sahihi ameweka mlango huu katika kitabu chake cha Riyadh Salihin. Ni mlango wa 4, Babu Sidqi. Huu ni mlango wa ukweli, yaani huu ni mlango unaobainisha ahadithi za ukweli. Kwa hivyo hadithi nyingi tutakazozisoma hapa, pamoja na kuhusisha mambo mengi, lakini mada kuu itakuwa ni ukweli. Babu as-Sidqi, mlango huu utatubainishia ahadithi zinazoelezea ukweli. Ukweli ni nini? Lugha rahisi, ukweli ni kinyume cha uongo, au kama wanavyosema mutabaqatul kalami lilwaqi, maneno yakaenda sawa na uhalisia wa jambo. Hiki nini? Hiyo ni kalamu, huu ni ukweli. Hiki nini? Hii ni karatasi, na ikawa kweli ni karatasi, huo ni ukweli. Sifa hii ya ukweli ameitaja Imamu Nawawi, na kama ilivyo manhaji yake na utaratibu wake katika kitabu hichi, kila mlango ataanza kutabaruku na aya chache za Qur'ani kwenye maudhui hiyo, kisha atatiririka kutaja ahadith. Ya kwanza aliyoitaja ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Nawawi, qala Allahu azza wa jalla, Allah aliyeshinda mshindi katika mambo yake na ni mtukufu, amesema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wa qala ta'ala was-sadiqina was-sadiqat. Wa qala ta'ala falau sadaqu llaha lakana khairan lahum. Hizi ni ayat za Qur'an. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullaha, endeleeni kumcha Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakunu, na kuweni, ma'as sadiqin, pamoja na wale wa kweli. Mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja na wakweli. Ucha Mungu peke yake bila ukweli ni tatizo. Ni vitu ambavyo vinaendana, vinalazimiana.
Enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Na ucha Mungu ni ule tunaofahamu, imtithalu alawamiri wajtinabu nawahi. Ma huwa sidq, ukweli ni nini? Au ma huwa attaqwa, taqwa ni nini? Imtithalu alawamiri wajtinabu nawahi. Ucha Mungu ni hali ya kuwa mtu anatekeleza kama amri inavyomtaka, ndio imtithal, na anaepuka makatazo kama anavyokatazwa, akatazike. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullaha, mcheni Allah, wakunu ma'a sadiqin, na kuweni pamoja na wakweli, kuweni pamoja na wakweli. Waqala ta'ala, na akasema tena mahala pengine Allah subhanahu wa ta'ala, wasadiqina wasadiqat, wasadiqina wasadiqat. Katika kutaja na kuwasifu ni wale wasema ukweli wanamume na wasema ukweli wanawake, yani wanamume wasema ukweli na wanawake wasemao kweli. Waqala ta'ala, na Allah aliyetukuka akasema tena, falau sadaqu llaha lakana khairan lahum, falau sadaqu llaha lakana khairan lahum, lau wangekuwa wakweli kwa Mwenyezi Mungu, wangemthibitishia ukweli Mwenyezi Mungu, lakana khairan lahum, hilo lingekuwa ni jambo lenye kheri kubwa kwao. Falau sadaqu llaha, lau wangekuwa wakweli kwa Mwenyezi Mungu, lakana khairan lahum, ingalikuwa ukweli wao ni jambo bora kwao. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, hizi hapa ni aya chache amezileta Imamu Nawawi zikiashiria na kuonesha nafasi ya ukweli kwa Muislamu, nafasi ya ukweli kwa Waislamu, nafasi ya ukweli kwa Uislamu, kwamba ni kitu muhimu sana, na tutaendelea kuziona hadithi, na hilo ndio somo la kitabu. Maana anasema wa amma al-ahadithu, ama hadithi ziko kadhaa. Fal awwalu, ya kwanza katika huu mlango wa ukweli, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal inna as-sidqa yahdi ila al-birri wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa inna ar-rajula la yasduqu hatta yakuna siddiqan wa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujuri wa inna al-fujura yahdi ila an-nari wa inna ar-rajula la yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Muttafaqun alayhi. Ndugu mtazamaji, hii ni hadithi ya kwanza, hadithi namba 1 kwenye mlango wa ukweli katika Riyadh Salihin. An Ibn Mas'ud, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, tumuomba Allah amridhie. Naye Ibn Mas'ud anapokea au anatueleza sisi akinukuu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna sidqa, kwa msisitizo uliokuwa mkubwa, inna sidqa, hakika ya ukweli, sidqa, inna as-sidqa, hakika ukweli. Ukweli ndiyo silaha, ukweli ndiyo kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Inna sidqa yahdi ila albirri, hakika ukweli unamuongoza mtu kwenye wema. Akiwa mtu si mkweli, njia ya kwenye wema inafungika. Inna sidqa yahdi ila albirri, hakika ukweli unamwelekeza mtu kwenye wema. Na wema tunaujua nafasi yake kwa Muislamu. Mtu kuwa wema mwema, tunajua khairati zake. Inna sidqa yahdi ila albirri, hakika ukweli unamwelekeza mtu kwenye albirri, kwenye wema. Wa inna albirra, na kwa hakika wema, yahdi ila aljanna, unamwelekeza mtu mkono kwa mkono mpaka peponi. Wa inna rajula, na ya kwamba mtu la yasduqu, kwa hakika kabisa anaweza kuwa msema kweli, hata yakuna siddiqa, mpaka anakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu siddiqa, ni msema kweli mpaka anaaminika. Wa inna alkadhiba, na kwa hakika uongo, yahdi, unamuelekeza mtu ila alfujuri, kwenye aina mbalimbali za uovu. Wa inna alfujura, na kwa hakika hizi aina za uongo, yahdi ila nari, zinamsukuma mtu na kumswaga na kumwelekeza motoni. Wa inna rajula, na ya kwamba mtu la yaktubu, huwa anaandika. Mtu huwa ana tabia hiyo, anaandika hatta la yakdhibu hatta yuktaba, mpaka inafikia anaandikwa inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, kadhaban, kwamba huyu muongo kweli kweli. Utaona kupitia hadithi kila kitu kina mchango wake kwenye akhlaq na tabia za mja. Ukweli akilazimiana nao mtu, kama alivyosema Mtume Mwenyezi Mungu, inna sidqa yahdi ila albirri, ukweli akilazimiana nao mtu unamwelekeza kwenye wema, anakuwa yeye min alabrar, anakuwa katika watu ambao tuliambiwa laisa albirra an tuwallu wujuhakum kadha walakinna albirra, na huyu anaingia katika kundi hilo. Inna sidqa yahdi ila albirri, hakika ukweli unamwelekeza mtu kwenye albirri, kwenye wema. Wa inna albirra, na kwa hakika wema, yahdi ila aljanna, unamwelekeza mtu peponi. Allahumma ja'alna minhum. Wa inna rajula, ni ya kwamba mtu la yasduqu, kwa hakika kabisa anaweza kuwa ni mkweli, hata yakuna siddiqan, mpaka anakuwa mkweli hasa kweli. Yani ni jambo la tadribat, tamrinat, tarwidhat, mtu kujizoesha. Akijizoesha mtu uongo anakuwa sugu katika uongo, akijizoesha ukweli anakuwa mkali katika huo ukweli. Si jambo ambalo linaweza kutokea hivi hivi, jambo ambalo linahitaji litanguliwe na mujahada, litanguliwe na mbinu na juhudi na mipango. Mtu anafanya jambo la maksudi ili awe mwema. Inna sidqa yahdi ila albirri, hakika ukweli unamwelekeza mtu kuwa katika birri, katika wema. Wa inna albirra, na kwa hakika wema, yahdi ila aljanna, unamwelekeza mtu kufikia peponi. Inna rajula, na ya kwamba mtu. Wa inna albirra, na kwa hakika mtu anafanya nini? Mtu huyu kama ambavyo tumeona Ukweli unamwelekeza, lakini na yeye ana mchango wake. Wa innal birra yahdi ila aljanna, wema unamwelekeza mtu peponi. Wa inna rajula, na ya kwamba mtu la yasduku, anaweza kuwa mkweli, hata yakuna siddiqa, mpaka anapigwa chapa kabisa kwamba huyu ni katika wakweli. Utaona ile kuzoea ukweli mpaka anakuwa na nafasi hiyo ya ukweli wa kudumu. Wa innal kadhiba, na ya kwamba uongo, yahdi ila alfujuri, unamwelekeza mtu kwenye maovu. Kinamna gani? Tupate mapumziko mafupi, kisha tutarejea katika darasa. Tayib, ndugu mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi tunaendelea na somo letu. Tuliishia kuona athari za ukweli. Ni kwamba mtu akiwa mkweli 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 mkweli, unamwelekeza na kumchunga katika kufanya mambo mema, kama ambavyo tumeona mtu akiwa si mkweli kuna madhara yake. Tulisimamia wa innal kadhiba yahdi ila alfujuri, na ya kwamba uongo unamswaga mtu na kumwelekeza katika maovu. Yani anazoea mtu kutenda maovu madam ni muongo, kwa sababu ule uongo wenyewe ni uovu. Sasa akishakuwa hivyo mtu ni kama vile pana moto ukaweka na petroli juu yake. Maanake sasa madam muongo, kila aina ya uovu unakuwa na mvuto kwake. Nadhani hili kama wanaosema jarib tashuf, ukijaribu utaona mtu akishakuwa muongo basi anavutika kufanya mengi, kwa sababu anajua ashazoea, ashakuwa sugu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na ya kwamba kama ilivyo uongo unamwelekeza mtu katika aina mbalimbali za uovu. Wa innal fujura, na kwa hakika aina mbalimbali za uovu, yahdi ila an-nar, aina mbalimbali za uovu zinamwelekeza mtu motoni. Tukuta anafanya mambo yale ambayo kwayo mtu anaupata moto wa jahannam. Wa inna ar-rajula la yakdhibu, na kwamba mtu anaweza kabisa kuwa na tabia za kusema uongo. Anasema uongo hata hakuna zile sababu ambazo zinamsukuma aseme uongo, lakini anazoea tu, anazoea, na akishaongopa kama mbele za watu anakuangalieni nyie ili kuona mmeupokeaje ule uongo wake. Hasa baada ya neema za simu ndio usiseme tena. Baada ya neema za simu za mikononi au za kiganja, mtu anaongopa tu, bwana uko wapi? Mbona sijakuona? Nimeshafika. Uko wapi sasa? Niko hapa hapa, mbona sikuoni? Uko sehemu gani bwana wewe? Mimi niko kwa nyuma hapo bwana, basi usinichelewesha naondoka. Kumbe yuko maeneo ya Temeke, ashaondoka kitambo kule, lakini anadai kwamba bado yupo, ili mradi tu anajua kwamba hakuna kitakachokuwa. Hapana, sio hivyo. Uongo sio kitu hakuna kitakachokuwa, kipo kitakachokuwa, na mengi yanakuwa, mengine natija ya uongo. Kwa hivyo, wa innal fujura yahdi ila an-nar, na ya kwamba uongo na ni uovu wa kila aina, yahdi ila an-nar, unampelekea mtu kwenda motoni. Wa inna ar-rajula la yakdhibu, na ya kwamba mtu kwa hakika kabisa anaweza kuwa muongo, kama wanavyosema muongo wa sharti, hata yuktaba, mpaka inafikia mahala sasa uongo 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 uongo, hata yuktaba, mpaka inafikia kuandikwa inda Allahi, mbele ya Allah, kadhaban, muongo. Anakuwa muongo mpaka anaandikwa kuwa yeye ni muongo kabisa. Sasa ndugu mtazamaji, kikubwa katika darasa kama hii au hii, tujenge uelewa Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeye kwa maelekezo, si kubwabwaja. Hapa alichokisema ni kwamba ukweli unalipa, ukweli unamfanya mtu apate pepo, ukweli unamwelekeza motoni, unamwelekeza peponi, samahani, unamwelekeza peponi. Sasa ni sifa ya kujipamba nayo mja. Upande wa pili, wa inna rajula la yasduqu, na kwamba mtu atakuwa anasema kweli, hata yakuna siddiqan, mpaka anakuwa ni mkweli hasa. Sasa tujipambe na sifa kama hizo. Ukiacha sifa hizo, inakuja sifa nyingine mbaya, wa innal kadhiba yahdi ila alfujur, na kwamba uongo unaelekeza kwenye maovu ya kila aina. Wa innal fujura yahdi ila nnari, na ya kwamba uovu au maovu ya kila aina yanamwelekeza mtu kwenda motoni. Wa inna rajula la yakdhibu, na ya kwamba mtu kwa yakini kabisa aweza akawa muongo, hata yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka anaandikwa mbele za Allah kwamba yeye ni muongo kweli kweli. Hadithi muttafaqun alayhi, imeafikiwa. Imamu al-Bukhari ameipa kule nambari 6094 na Imam Muslim 2607. Tuangalie katika eneo hilo ili mtu asiwe muongo. Wakati mwingine dhana dhana, kutetea mashaka kunampelekea mtu anatokea kuhesabika muongo, wakati hakuna ulazima huo. Sasa ili kuondokana na hali hiyo, Imamu Nawawi rahimahullahu taala ametupa kitu kingine ambacho kinaweza kutusaidia kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinaweza kutusaidia kuondokana na hizi sifa za uongo. Kwenye hadithi ya 60, an Abi Muhammad al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma qal hafidhtu min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam da' ma yuribuka, da' ma yuribuka, da' ma yuribuka, da' ma yuribuka. Ni hadithi ambayo inabidi kukaririshwa, inabidi kufanyiwa kazi. Da' ma yuribuka, na pia inaweza kusomwa da' ma yaribuka ila ma la yaribuka, imma da' ma yuribuka ila ma la yuribuka, au da' ma yaribuka ila ma la yaribuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hili, na Baba Muhammad ambaye Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma asema, hafidhtu, mimi nimehifadhi, nimepokea na kuzingatia na nimehifadhi, min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam nimehifadhi haya. Da ma yaribuka, acha lile ambalo linakutiatia shaka, ila ma la yaribuka, kuendea lile ambalo lisilokutia shaka. Hadithi imeishia hapo. Rawahu At-Tirmidhi, lakini sigha inasema fa inna sidqa tumanina walkadhiba riba. Ndio maana imekuja yaribuk. Fa inna sidqa, hakika kusema kweli, tumanina ni utulivu wa nafsi. Umesema ukweli, habari imeisha. Walkadhiba, na hakika uongo. Wa inna sidqa Inna sidqa yahdi. Hii tulishamaliza, jicho limepanda juu. Fa inna sidqa tumaninatun walkadhiba riba. Fa inna sidqa tumaninatun, hakika ukweli ni utulivu. Nafsi, jambo likishakuwa la kweli, mtu hana mashaka yoyote. Walkadhiba ribatun, na uongo ni jambo linalotia mashaka, wasiwasi, mtu hana imani na kile alichokisikia. Rawahu Tirmidhi, ameipokea hadithi hii Imamu Tirmidhi. Waqal, na akasema baada ya kutusimulia hadithi hii ametuambia hadithun hasanun sahih. Kwenye hili, ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tunapata vitu mbalimbali, lakini moja hupatikana kwa wasomi wetu wa kawaida pia, ishkal, aina fulani ya kutatizika. Hadithi haina shida, ni kutoka kwa baba Hasan, kwa baba Muhammad. Ni nani huyo? Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma. Yeye alichokisema amehifadhi. Mtume amesema mara kadhaa, pengine hilo yeye kalinasa akilini mwake. Ni Mtume aliposema da ma yaribuka, acha kile ambacho kinakutiatia mashaka, kinachokutia wasiwasi, kinachokunyima hata uwezo wa kuweza kujiamini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anachokusudia kutufundisha sisi ni kujilazimisha kuwa wa kweli, kwa sababu ukiwa kweli mtu umeachana na kinachokutilia mashaka, umeendea kile ambacho hakina mashaka. Ukijilazimisha ukweli, umeacha ma yaribuka, kinachokutia mashaka, umekiendea ma la yaribuka, kisichokutia tia shaka. Na ndio maana malizio linatilia mkazo, fa inna sidqa tumanina, hakika ukweli ni utulivu wa nafsi. Walkadhiba ribatun, na uongo ni jambo linalotiatia mashaka. Rawahu Tirmidhi waqal, ameipokea Imamu Tirmidhi na amesema hadithun hasanun sahih. Wanavyuoni wa hadithi katika elimu zao za istilahi, mustalahu alhadithi, wameeleza vigezo vya hadithi sahihi na wameeleza vigezo vya hadithi inayoitwa hasan, kana kwamba vigezo vya sahihi ni mbali, ni mbali kabisa, ni mbali kabisa, kwamba hiki na hiki vinatofautiana. Sasa hapa inakuwaje Imamu Tirmidhi asema hadithun hasanun sahih? Unaposema hasan, maana yake haikukidhi vigezo vya sahihi. Unaposema sahihi, maana yake imekidhi vigezo vya hadithi sahihi. Sasa mtu anashikaje? Wanavyuoni katika kuondoa ishkali hii wamesema hii hadithi hasanun kwa kuzingatia, inakuwa mara nyingi hadithi kama hii ina sanadi zaidi ya moja, ina sanadi zaidi ya moja. Inapokuwa hadithi ina sanadi zaidi ya moja, sasa akisema hivi ana maana hasanun kwa kuzingatia sanadi ile, na kama isingekuwepo sanadi nyingine ni ile tu, basi imekidhi vigezo vya kuwa ni hasan. Lakini pia ina sanadi nyingine, hiyo nyingine inakidhi vigezo vya kuitwa sahihi, na wala sio waishie pengine. Sasa kana kwamba anasema hasanun kwa kuzingatia sanadi hii na sahihun kwa kuzingatia sanadi nyingine. Ama kauluhu, kauli yake Imamu Nawawi akimnukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaribuka Pia inasomwa yuribuka, yuribuk. Sasa acha lenye kukutilia shaka, inatamkwa yuribuka au yaribuka. Huwa bifathi lyai wa dhammiha, fathi lyai yaribuka wa dhammiha yuribuka, wa maanahu utruk, na maana yake utruk, acha, ma tashuku fi hilihi, unalolitilia mashaka ule uhalali wake, waadil, na elekea, ila ma la tashuku fihi, kwenye lile ambalo hulitilitili mashaka. Ndiyo maana ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, da ma yaribuka, acha lile ambalo unalitilia mashaka, ila ma la yaribuka, endea lile ambalo hulitilii mashaka. Na tumeona inatamkwa yaribuka na inatamkwa pia yuribuka. Kwa hivyo ila ma la yaribuka au ila ma la yuribuka. Hivi ndivyo alivyohitimisha Imamu Tirmidhi hii hadithi. Na tumesema ishkali huwa inajengwa kwa wasomi, kwa sababu wasomi wanajua hadithi hasan vigezo vyake ni hivi. Ukisikia hadithi hasan, maana yake haikufikia daraja la kuitwa sahihi, na ukikuta sahihi maana yake imevuta katika daraja la chini, maana yake imetoka imepanda juu. Sasa namna ya kuunganisha ni kutambua tu kwamba kati ya hadithi na hadithi kuna ishkal, kuna ishkal inayofanya msomi wetu apate tabu. Ukiona hivi siku zote jua ima hadithi ina sanadi mbili, kwa hivyo hii ni sahihi kwa kuzingatia sanadi hii na ni hasan kwa kuzingatia na sanadi hii. Lakini maana ya ujumla tunatakiwa tuachane na kile kinachotulia mashaka, kwani kinaweza kutupelekea katika uongo. Tuelekee kile ambacho hatuna mashaka nacho, kwani hicho ndicho ambacho cha kufanywa. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe miongoni mwa wakweli, tuwe miongoni mwa wanaokwepa kuwa waongo, ili kusudi tuweze kujenga jamii iliyostaarabika, jamii inayoaminiana na kuaminika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.